Cha ODM Edwin Sifuna amewakosoa vikali viongozi wa ODM wanaomuunga mkono Rais William Ruto, akiwataka waondoke chamani na kujiunga na chama cha UDA ikiwa hawawezi kutetea maslahi ya Wakenya. Sifuna alitoa matamshi hayo wakati wa ibada katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry huko Dagoretti jijini Nairobi, ambapo alijiunga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Tukio hilo limeangazia migawanyiko inayoibuka ndani ya ODM, hasa kuhusu maoni tofauti juu ya msimamo wa chama kuhusu ukosoaji wa serikali kufuatia hatua ya Ruto kumuunga mkono Raila Odinga kwa nafasi ya wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Sifuna alisisitiza uaminifu wake kwa Kalonzo na Raila, akionyesha kujitolea kwake kutetea Wakenya na kusimama imara dhidi ya dhulma zinazodhaniwa. Kalonzo kwa upande wake, anayepigiwa debe kama mgombea wa urais mwaka 2027, alisisitiza umuhimu wa umoja ndani ya upinzani na kuendelea kuzingatia maslahi ya Wakenya.
Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi, wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani, wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, wewe uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine, wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi.